Yako amekupendeza mashallah.
Kanga yangu ya Simba hii.
Mwanzoni ulituambiaje kabla mechi ijaanza mnawafanyaje?
Nikwambia tunawaburugiza, lakini sasa si ndio hivyo? Si umeona mwenyewe nguvu tumepata katika penati, ndio hivyo. Na penati za uhakika zimeisha, hizi penati za kubahatisha ndo wamepata.
Wanasemaga penalti hazina wenyewe.
Ndio maana nikakwambiaje penati tulizopangiwa ziliisha. Hizi penati za bahati nasibu za kuongezewa tu ndo wameshinda. Kwa hiyo mimi naona hawajashinda chochote.
Mchezaji gani wa Yanga pengine leo ulikuwa unaona ameleta ugumu sana kwa upande wenu?
Yule Aziz Ki yule mweusi kama matako.
Azizi.
Aziz Ki yule mweusi, maana anafanana na Aziz Ki hatari.
Amewatikisa eh?
Naona yule ndo kaleta ugumu. Kwa mimi nilivyoona nimeona kama kaleta ugumu vile.
Kwa hiyo wewe unamuita Azizi.
Namuita Aziz Ki, si unamuona kama Aziz Ki alivyofanya vile.
Lakini anaitwa Harriet.
Anaitwa nani?
Harriet.
Jina yake simjui, ila mimi ndo namuita Aziz Ki tu.
Sema Harriet.
Sababu si unamuona na Elliot. Namuona kafanana na kaka yake. Ndio maana namuona kama Aziz Ki tu ndo katuletea ugumu sana. Yaani ila sema yule namwamini.
Simba ya wanawake imekuwa na mwendelezo ambao ni mzuri. Sio kawaida kuona Simba wanawake kupoteza dhidi ya upande wa Yanga. Leo pengine unadhani mmekwama wapi?
Leo tulipokwama nadhani wewe unapajua kuna mambo ya milolongo kidogo iliyosema kwamba sijui nini ile haijatokea.
Vibali.
Ehe, ile ndio imeleta ugumu mpaka sisi katika penati, na penati za kawaida nadhani zimepigwa, penati za kuongezwa ongezwa ndio zilizoshindikana. Na sisi wenyewe tunalalamika kwa sababu ingekuwa wale watu wetu tunaojua sisi wangeanza, hawa wasingetoboa hata kidogo.
Kina Karazoni.
Wasingetoboa hata robo. Ila ndo nasemaje mpira, na ninashukuru kwa sababu gani? Tumeenda nao sawa na penati tumeenda nao sawa, ila ile ya kuongeza ndo nasema mimi alhamdulillah walichokipata, ila watakutana na watu.
Mtani wako anaenda kukutana na JKT finali, unamwambiaje?
Si ndo mimi tena nitakuja kumwangalia hapa, unafikiri? Nitakuja kumtizama mimi.
Unajua kumshangilia JKT?
Sasa wewe unafikiri mimi nitamshangilia Yanga? Yanga ninavyomchukia mimi nimshangilie nini? Mimi nakuja kumshangilia JKT kwa sababu kuna mwanangu John Bocco, na hii timu iliyocheza leo ya John Bocco, lazima nije kuishangilia JKT kwa ajili ya John Bocco. Sina uwezo wa kuja kushangilia timu yoyote. Nikija hapa siku ya ligi hiyo ya wenzetu na JKT, mimi ninakuja kumshangilia hapa ni JKT. Yaani wakae wacheze wapigwe, na ishangilia JKT kwa sababu ni timu ya mwanangu John Bocco. Kwa upande wa wanawake lazima nije nishangilie kwa sababu nashangilia timu ya mwanangu John Bocco.
Waambie wameyatimba.
Wameyakanyaga hasa kwa JKT hawawezi.
TV3, TV3, game on.